Ni testimony. Yeah. Let's create memories, beautiful stories. Tunacheka, tunaishi, tunapenda kwa moyo. We keep on trusting God's timing so good. Yeah, we know, yeah, we know. Gzebest Funny and lifestyle. Gzebest, always good vibe. Live, love, love with me. This is the Gzebest.
Hello my beautiful subscribers, hope you're doing good, hope you're doing okay. Hii bana ilikuwa ni tarehe 29 ya mwezi wa 5. Kama unavyoona hapo tulikuwa PSSSF Tower kwa ajili ya event kubwa kabisa ya Punchline Comedy Festival. Kwa hiyo hapo tulikuwa nje ndo tunaingia. Jamani tulicheka. Embu ona kidogo tu kati ya vile ambavyo tuliweza kuvishuhudia.
Gee, you're the one. I was walking down the street one day when the sun was shining bright. There you were, just a smile away, like the stars had come to life. Eyes like the ocean, deep and wide, I couldn't look away. Then you caught my gaze.
Maishani mwangu. Ona kinyonge.
Sikia muziki mzuri. Anaimba bwana.
Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the two hosts of tonight, Punchline International Comedy Festival, the Comic and Teacher Paul. Yo! Aha. Hey. Hey. Hey.
Jamani, jamani, jamani.
Ayo, shika, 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 shika.
Ah, yes.
Yeah. Ndugu yangu, nikwambie mimi kabla sijawasalimia, leo nina furaha kubwa sana.
Ndio. Ndio. Hata mimi nina furaha kubwa sana.
Kwa sold out kama hii, watu mpaka wamesimama kule.
Hii sold out hii. Watu wamesimama.
Comedy imefika mahala.
Ah, comedy iko.
Yeah, tuko mahala, makofi mengi tafadhali.
Makofi mengi.
Yeah, huwezi ukaona kama una roho ndogo, imani ndogo.
Huwezi Watu
Huwezi kuona watu walivyosimama. Watu wamejaa.
Sikutegemea kama itakuwa hivi.
Sikutegemea.
Watu wako juu kule. Hi.
Wana suffocate, ongezeni AC jamani.
Ongezeni I say.
AC ongezeke huko. Watu wameitikia.
Watu wameitikia.
Ah.
Bwana. Hebu angalia kama hapo alivyojaa.
Mimi nakwambiaje?
Ndio.
29 haikatai.
29.
29.
29 ndio.
Hiyo nimeropoka kata. Wewe mnarekodi?
Ulikuwa uniingize matopeni?
Au nimekupaka tope kabisa?
Hapana, hapana.
Ah, okay basi.
Tuko sawa.
Tuko sawa.
Ndio.
Alafu furaha nyingine ya pili nilionayo.
Ehe, mwambie.
Ah. Furaha ya pili ukiachana na kusold out.
Ndio.
Kaka, huyo dada mnafiki yule.
Hawakosekani.
Utafika wapi? Tusijipongeze kujaza cheki nyomi.
Ndio. Hebu angalia kama hapa. Imagine, hebu angalia huyu. Kaa vizuri, kaa vizuri hapa.
Usimbane mwenzako.
Kaa sogeza safi kabisa. Ehe, safi.
Jamani.
Furaha ya pili
Ndio.
Msiangalie sasa suti ya jirani. Wewe mtamkwaza.
Msiangalie suti ya upande wa pili. Concentrate na hii.
Ah, ngoja kwanza.
John Master unanikwaza. Ujue niliye naye amefikia umri wa kutoa laana. Shauri yako. Jikite na hii. Ujue hii suti ndio unaenda kuombea mkopo.
Sijapenda. Ndio.
Ila kuja kudai mkopo ndiye hii sasa. Mmoja mrejeshaji.
Mrejeshaji.
Oya.
Sasa mtachagua.
Sasa lakini pia sasa wewe ukijiangalia hata uteuzi unaweza ukapata sasa.
Ndio.
Wewe uteuzi sasa hivi nje nje.
Kweli umeniamulia kumbe.
Hata ukipata uteuzi wizara gani unapewa?
Wizara gani?
Mimi nasubiri mkeka utiki nione kama naweza nikafanya jambo.
Lakini ndio.
Watachagua wizara gani sasa? Na watachagua niachie Dodoma, Makunduchi, Mtambawima, mimi am okay.
Sasa sikiliza, hivi tunasemaga tugonge.
Tugonge.
Nagonga tena.
Tusirudie kugonga.
Tusije tukagongana.
Yeah.
Itakuwa ni hatari.
Yeah, sasa tuwasalimie.
Tuwasalimie.
Maana tumewavamia. Jamani, hamjavurugwa, mpo sehemu sahihi.
Ndio. Mpo sehemu salama.
Tunawashukuru kwa kujitokeza kwa wingi.
Sure.
Tunajivunia sana.
Mafuta yamepanda, Angalia nyomi sasa hiyo.
Lakini nyinyi mmeshuka. Na mimi nilijua mtakuja.
Nyomi yote hiyo. Ndio.
Hii venue haijawahi kukataa.
Haijawahi kukataa.
Na hapa hii Punchline International Comedy Festival imeunganisha platform zote kubwa Tanzania.
Ndio.
Kwa maana ya watu wake, Cheka Tu, mpaka bando la vicheko.
Ndio. Ndio. Sasa
Wewe unafiki kutowafikisha wapi?
Sikiliza, hatukupanga hivyo.
Umekuja hapa kwa nisamehe kaka.
Nimekuja hapa hapa.
Sasa sema na wewe kaka, baada ya bando kufa. Sasa hivi ile page una page tu.
Page tu.
Unaposti sikukuu za kitaifa.
Sio mbaya, sio mbaya.
Ni hatua.
Ni hatua sasa. Fanya hivi. Tuna utaratibu wa kugawanya ukumbi.
Yeah.
Sasa tuende kuanzia
Na mtu ambaye yuko vizuri sana, yani ni professional, anakuuliza saa 2 ya kibongo au ya kizungu? Yaani tunadharau muda kiasi cha kwamba tuna time frame yetu, ndio huo muda wa kibongo. Ukiambiwa saa 2:30 ongeza dakika 45 fulani hivi hapo mbele. Na ukitaka kujua sisi muda sio vitu vyetu kaka. Unajua ule msemo unasema time is making ability. Kaka, paka namaliza form 4 mimi najua time is makangability.
Makanga wallahi hata mimi.
Ukiniuliza makanga ni nini sijui. Ukiniuliza hiyo ability yenyewe sijui. Kwa ni jambo hilo ni la zamani kidogo wakuu. Wa Tanzania sasa hivi tubadilike jamani, tuendane na muda. Ukitaka kujua pia muda, sisi kwetu sio vitu vyetu kaka. Sisi ule muda unasema muda si rafiki. Yaani ule sisi ndio tunauchukulia serious kwamba wewe sio mwanetu. Wewe sio mwanetu. Lakini ninachopenda Watanzania sio kila sehemu wataibehave hivyo. Unajua ule msemo unasema tuko nje ya muda. Ule wa Tanzania kuna namna walikaa wakasema hapana. Sisi tuko ndani, muda ndo uko nje. Ukitaka kuamini hilo dada, nenda kanunue parachichi. Wanakuuliza unakula leo au kesho? Ukisema unakula kesho, wanakupa bichi. Lakini ikishafika hiyo kesho yenyewe uliopanga, unakuta limeiva. Sasa usijiloge kaka, ukasema unakula leo, wakakupa la leo, ukaliacha mpaka kesho. Hilo hata kwa juisi halifai. Muda ndio uko nje yetu kiongozi. Ukitaka kujua hilo ndugu yangu, najua wewe ni mmoja wapo pia unayenunua bando la mwezi kila siku. Kwa hiyo unajikuta kwenye mwezi umeshatumia bando la miezi 12. Sasa hapo nani uko nje ya mwenzie?
Igwe.
Muda vipi bwana? Sisi tuna haraka, hatuna muda sisi. Na ukitaka kujua tena hilo ndugu yangu, unajua elimu ya form 4 ni miaka 4. Alafu kuna watu wanakuja kama QT hao.
Wanakuambia simu yako hiyo.
Milili.
Bro, watu wanapata wani kabisa mwanangu. Wewe ya nini? Sasa hapo nani uko nje ya mwenzie jamani? Ah, we muda vipi bwana?
Akia Mungu da.
Haya. Ambia mama, hiki mbona kikubwa? Anakwambia utakuwa nacho hiko. Kaka, trust me, umenunuliwa kile kiatu darasa la kwanza. Kinakuja kukubana hata form 1 huko. Muda sio vitu vyetu. Na unajua kwenye swala la muda hata wanawake wanapenda pia, wanasema sijui mwanamke mpe muda, sijui nini. Lakini kuna muda, huo muda unahitajika zaidi pale mwanzoni unavyoanza sasa. Kwa sababu vijana wengi sisi tunawalaumu hao wazee hawa. Leo hawapo eh? Wapo hawapo. Hawa wamekaa kule. Sisi tunawalaumu sana wale wazee.
Au ndo wazee.
Wewe ukikutana na mdada unamwambia dada samani, dakika moja, dakika moja, nakuomba dakika moja, dakika moja.
Kina Evans.
Hapo umeisha. Lakini wale wazee wanakuaga wanamwangalia kwanza kwenye ile side mirror ile.
Eh.
Huyo anakuja anakuja, afu anakashusha kakio kale chi. Afu anamwambia dada samani, tunaweza kupata wasaa
Ila wazee.
tuweze kuzungumza mawili matatu. Jamani, sana kuzungumza mawili matatu. Jamani, huo ndio muda wangu jamani. Asanteni sana.
Ah. Ameua. Wewe wewe wewe, wapi Konkara?
Me get the pot of the break a dead man who shot me come to no with the condition.
Eh.
If you bump in a rush and the situation, don't you go to the
Yeah, say the Academy Adam Babylon man.
Wewe.
Yeah, me could the bring yeah, me soda think kataina ah yeah, me sadata boy. Rasta never die for die ganja with the crime. But Mari from Chanika.
Rasta kangu.
Moisa, Moisa, sir.
Oya.
Thank you, brother. Thank you, sir. Ah, sir, shukran sana. Nadaiwa kodi hapa. Yeah. Mimi naitwa Konkara na miaka 35 na miezi 4 sasa. Hapa sina ninachomiliki zaidi ya suti tu.
Ya harusi.
Kwa kama unasoma Bible kuna wale wanasema ndege hawalimi hawavuni lakini wanastawi.
Eh.
Ndio sisi hapa. Miaka 35 ndio umri ambao hata ukiumwa mzazi anakuambia inabidi uende hospitali wewe. Sio akupeleke. Inabidi uende. Usije ukafa. Na mimi sina hela kiuhalisia. Hela sina. Yaani hapo ukisikia sina mbele wala nyuma. Nyuma papo. Labda alishika bega. Unajua ukiwa huna hela hata ukifa analia mzazi peke yake.
Mbele alishika bega. Jamani.
Wasifu wako unasoma kama summary. Kwanza anayesoma wasifu karatasi la maelezo ameweka mfuko wa nyuma huko, ameshakukariri. Ndio ile marehemu alizaliwa akachekesha akafa. Hiyo ndio ile misiba ambayo mnazika mnatawanyika. Hamna kwenda nyumbani. Mtakula nini? Yeah, mimi nilipofika Dar, kumbe sikuvuta hata moka ise. Mambo mengi. Ai, kazi ngumu sana hii. Najua ila waliniambia nimependeza washikaji backstage.
Walai.
Suti yangu mimi ni mama mmoja, baba mbalimbali. Koti Karume, suruali Ilala. Kwa hiyo zimezoeana kama zinafanana hivi. Yeah.
Walai.
Unajua kiukweli miaka 30 ni mingi kama hauna.
Kwa kweli. Mililomi. Mililomi popote alipo ujumbe wako. Kama hauna.
Ukiwa nayo ndio utajua. Na ukishafika miaka 32 pale ndio miaka inakimbiaga. Tena kama hujajipanga ili uonekane kubwajinga tu.
Ya moto. Asikwambie mtu. Ndio maana ukibaka mahakamani wanakupa uishike. Chukua 30. Eti na watoto utaelewa vizuri. Ya, kwa hiyo mimi sasa hivi unajua kwenye historia yangu mimi mamangu na babangu waligombanaga wakati mimi mtoto. Mamangu aliniambia babangu alikufa. Kumbe mzee alikuwepo bwana. Nikafika miaka 32 dinga kafa ukweli ukweli sasa. Mwanza akaniambia babako sasa hivi ndo yenyewe hii. Thank you, my name is Conqueror.
Yaani ikizima ndo anasukuma. Ladies, ushaidate na mkaka mwenye gari bovu? Yaani unajua mapenzi yana stress, mapenzi kama mapenzi. Ukiongeza jamaa yako akiwa na gari bovu. Yaani pole sana. Mimi nilikuwa nakaa na huyu jamaa Makongo CCM. Ile gari ikifika kuhepa kwa nguvu. Sasa kuna muda unajiuliza, nikishuka mbona kama naachana na huyu jamaa? Kwa sababu usipokubali kuishi na yeye kwenye ile shida ya gari, ni kama wewe hutaki mahusiano. Kuna muda bonnet inachemka, anakwambia injini imechemka, hebu chungulia. Na mimi namwambia ungejua roho yangu yenyewe inachemka hapa. Kuna muda AC inazima, mnachemka humo ndani wote. Mpaka unajiuliza umekuja kwenye mahusiano au mahusiano yanawatafuta. Kuna siku imezima taa usiku, tukaondoka, tukawa tunatumia taa ya jamaa aliyekuwa mbele yetu. Si akafika kwake. Yaani inabidi wewe umulike na simu ili gari ijue inaenda wapi. Ni mahusiano ya gari bovu ni mateso. Kuna muda inazima katikati ya foleni, mnatukana wote. Wewe mpewa lifti na muendesha gari. Yaani inaonekana kama kapo yenu inapitia misukosuko. Alafu sasa kwenye foleni wewe mwenyewe unaona kama mbona kama tunashushiana brandi. Yaani watu wote wanatuangalia huku nje, alafu gari haina tinted, mkitembea kama mnatembea uchi. Nyie msidate na watu wa design hiyo. Yaani ile gari, yule jamaa alikuwa anakuja geto kwangu, anakuja mara chache kuliko gereji. Na alikuwa anene, yaani ukimuomba hela ya kusuka, anakuambia unajua ile spare juzi haijapatikana. Yaani ilikuwa ndo sehemu yake ya kulalia. So guys, ladies, bora udate na mtu ana gari kuliko gari ambayo ni bovu. Miezi miwili iliyopita mitatu hivi, na mimi nilibahatika kununua la kwangu. Makofi. Mnakuja kuamini madereva mna roho ngumu sana. Yaani unafuata U-turn mbali kuliko unakoenda. Unatoka Makonde unafuata U-turn Africana. Mpaka kuna siku nikajiuliza naenda Tegeta Mwenge. Yaani na mafuta yamepanda, jamani watuwekee U-turn karibu.
Kwa kweli.
Unaenda kutafuta U-turn sehemu ambayo haya, kuna sehemu nyingine unaenda tu upande wa pili. Unatamani uchukue gari, ulibebe, ulirukie huku. Kuna siku nimekutana na foleni kidogo niache gari barabarani. Unatamani uwe tu na hiyo bodaboda maana uwai. Nimekutana na foleni moja. Sasa watu wanaoendesha wakati tunaendesha yaani watu wenye gari sio kwa baya, lakini kama ni dereva makofi nikuone. Sasa kuna siku mimi nimekamatwa na polisi traffic. Kumbe nimeendesha gari bila kuwasha side mirror. Side mirror, yani zile side mirror sijawasha. Kwa hiyo gari inatembea kama haina masikio. Mpaka traffic aliona huyu mtu hajui kosa lake. Bora nimsaidie ushauri. Dada, ukiwa unatoka anza na side mirror. Nikamwambia traffic, nashukuru mimi ni mteja wako mpya.
Jamani, hopefully we good, right? Kila mtu heshima yako mwanangu. Hopefully we good, we good, we good. Ah, dada. Ah, una visanga wewe. Mimi shabiki yako ujue. Hivi uko vile kweli kwenye real life au script?
Ndo alivyo.
Au dada ana visanga sana. Hopefully everybody is good in here. Na nafurahi sana kuwepo mbele yenu. Ladies, kama umejinunulia tiketi mwenyewe usiku wa leo, piga kelele. Wanaume mnaopenda kulelewa, sitawafundisha kila kitu. Yeah, nadhani mnajua cha kufanya, right? So So show ya leo na idedicate kwa mchambuzi wa masuala ya burudani Almando na Watanzania wengine wengi ambao wanaamini kwamba kufanya stand up comedy ni kukosa akili fulani, right? Ni mtu ambaye hana akili, zwa zwa za mwamwa na majina mengine kama hayo, kitu ambacho ni kweli. Na I'm just kidding. Sio kweli, sio kweli kabisa. Stand up comedy ni moja ya sanaa ambayo inahitaji akili sana pande zote mbili. Yaani mimi ambaye niko hapa nafanya hivyo vichekesho inabidi niwe na akili, na nyie pia mnaoitazama hii inabidi muwe na utulivu wa akili. Upande mmoja kati yetu ukilega, hii kitu haiwork.
Kabisa.
Yaani mimi hata niwe na talent kiasi gani, kama kukiwa na distraction kwenu, kama utulivu wa akili yenu haupo, siwezi nikawachekesha. Kwanza ipigieni makofi kama mnapenda stand up, it means there's something happening here, right? Miaka kama 3 iliyopita nilifanya mistake moja hivi, nilienda kufanya show kwenye house party Kigamboni, sehemu ambako watu hawana utulivu wa nini? Akili, right? Nimeenda kufanya show kwenye house party Kigamboni, nimekula advance nini nini, no, no, no. Picha linaanza, muda unazidi kwenda, si perform. Hii saa 4 si perform. 5, 6, 7, 8, saa 8 ndo anatoka msanii wa Singeli ameshakwambia twende kushoto, twende kulia, twende. Alafu wakati ameshasema hivi vibe vibe vibe. Si unajua wasanii wa Singeli wanaoshika mic. Wanasema sasa kabla sijaondoka kuna mwenzangu huyo hapa atakuja naye atoe burudani. Walevi wame mind. Endelea. Ah, sio vizuri, itakuwa vizuri mchizi boti huyo hapa aje nini. So nimepanda. Mchizi boti, right? Unafanya stand up. Nimesimama pale kwanza nikawaambia nikisema twalilino yo, naomba nisikie tununu man. Nikasema twalilino yo.
Tununu man.
Hawakusema. Watu wamekula buyu mwanangu walevi.
Walikausha.
Kichwani nikawa nasikia sauti kama ya mizimu ya Bongo Movie. Leo leo umejichanganya, umejichanganya. Utakiona, utakiona cha moto, cha moto. Utasema bora ningesoma, ningesoma, ningesoma. Yo, it was horrible. It was horrible. Mimi ndo maana na appreciate sana nikiwa kwenye presence ya watu ambao wamekuja kuangalia stand up ukweli. Watu ambao hawajui kuna stand up wanazingua. Kwa sababu stand up ili work sawa, attention yenu, akili yangu, right?
Hawaelewi.
Sasa wale walevi wana interrupt, imekuwa kama interview. Nimefika pale nasema, nilipokuwa Mwanza naenda kufanya nini? Naanza kutetemeka. Nyie huwaga mhoji, sijazoea kuhojiwa. I'm like, I have to explain. Nilikuwa chuo St. Augustine, St. Augustine. Mwingine kaza sauti, mtoto wa kiume. Oya, wakati naongea hivyo, kumbuka nafanya joke kwenye house party nimewambia. So kuna swimming pool hapa, right? Swimming pool, kuna watu, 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 kwenye balcony kama vile kuna watu, right? Napiga joke, napiga joke. Kama hujafika kwenye punchline, mtu kajirukia kwenye swimming pool, unakwepa maji. Unarudi kwenye joke. Katikati kuna wale watu wa juu, mbona akatiki? Wakaanza kuniambia twerk, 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 twerk. I'm like, what's happening? Kiukweli ile show ilikuwa ni mbaya, na ndio maana nashukuru sana kuwepo upande huu. Makofi tena jamani. I really appreciate this. Alafu ilikuwa mbaya ile ya Mwanza. Joke ni kali kichizi kwa sababu utulivu wa akili ulikosekana, ukimya ulitawala, right? Nilikuwa nawaambia joke.
Yeah.
Hii joke ina kasoro gani jamani dada? Joke ilikuwa inahusiana na nini ujue?
Tuambie.
Nilipokuwa Mwanza nilikuwa natangaza redioni. Sawa, kuna redio ya chuo inaitwa Sauti FM, right? Nilikuwa natangaza kwenye kipindi cha usiku kinaitwa Usiku Mnene. Sasa kwenye hicho kipindi niligundua kwamba hamna kabila la watu wenye confidence kama Wasukuma hii Tanzania. Msukuma, wewe ni Msukuma? Jipigie makofi, namuona Msukuma pale. Naam, naam, Wasukuma kadhaa hapa. Oya, Wasukuma ni wana confidence. Mtu anakupigia simu usiku wa manane bro, usiku saa 8, ana vibe hadi wewe mtangazaji unajiuliza, anaishi wapi? Au yupo kisiwani? Kakupigia simu usiku wa manane hiyo. Picha linaanza pa pa pa. Line ya kwanza, hello. Kuna hiyo wana hiyo intro yao, yani ana AK, ana jina lake, afu kuna AKA anakupa, it makes sense. Inasababisha akili yako useme what? What? Line ya kwanza, hello. Kwanza inaanza na punguza sauti ya redio yako tafadhali. Usipunguze sana, sitasikika eti. Wanapunguza hadi kiwango ambacho anajisikia, right? Anaanza hapo. Hapo mtangazaji, sauti iko sawa eti? Naitwa Budutu wa Budutu, aka mtaalamu wa kuingiza vocha bila kukwangua.
So anaanza hiyo moja kama moja imfikie Abduli akiwa Meko, mbili kama mbili imfikie Shija akiwa Nyamagana, tatu kama tatu imfikie mke wangu na ndo aliyepunguza sauti mwanzoni, ndugu mtangazaji, niko naye hapa kitandani. So unakaa unaona shanga, wewe mnatumiana na vocha za mchezo, wewe wamelala pamoja. Alafu na Wasukuma uzuri wao hawakuachi hivi hivi, Wasukuma wanakuacha na ujumbe. Ujumbe, ndugu mtangazaji, ukinidelete wenzako wananidownload wewe. Thank you. So nilipokuwa Mwanza nilifanya mistake moja, nilienda kuangalia mpira wa miguu wa tutoto tudogo miaka miwili mitatu twa chekechea. Jamani, kama wewe huwa unaangalia mpira madabi ya Simba Yanga, ukienda kuangalia watoto wadogo, lower your expectations. Watakudisappoint, utamind kichizi. Kwa sababu wale watoto attention span yao iko divided, yani hawawezi kufocus kwenye kitu kimoja. Unakuta kwa kafuadi kamepiga chenga, kapiga chenga, kapiga chenga, hadi kipa kanataka kufunga kanaona kipepeo. Kipepeo. Sasa wewe kama mtu mzima unaangalia mpira, kwa nini asifunge ule ule? Mimi naona ule mpira ungependeza zaidi, sawa, kama ungekuwa unatangazwa redioni, ungekuwa entertaining kuliko kuuona. Ukiuona unatia hasira. Ila redioni, redioni bro, bonge moja la idea. Kama kuna mabidi hapa mnaweza mkachukua hii idea, mimi sitawatoza kitu chochote, nitawasubiri hadi mfanikiwe nayo, niwapeleke mahakamani ili mnilipe hela nyingi. Sasa huo mpira ungekuwa unatangazwa. Mimi nilienda kuangalia mechi ya mtoto wa sister, right? Ni yuko chekechea. Huo ungekuwa unatangazwa redioni ingekuwa hivi. Assalamu alaikum mpenzi msikilizaji, karibu kwenye Mwanza Derby ambapo Junior Daycare wanachuana vikali na Nyamagana Baby Class. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi wakiwa na vikombe vyao vya uji. Huku naangalia shingoni wameweka vizibo kwa ajili ya kuhesabia namna gani vitu vimenoga kweli kweli. Makocha wote wawili wanatumia, ngoja kwanza tuhesabu maokoto tunarudia. Thank you brother. God bless you. So makocha wote wawili wanatumia mfumo wa 10 10 10. Nadhani unajiuliza ndugu msikilizaji, wako zaidi ya 11? Hapana, hawa watoto wanafuata mpira unakoelekea, ukiwa nyuma 10, katikati 10 na kushambulia pia ni 10. Namna gani wanaanza vizuri wakina nani hawa? Ya, Nyamagana Daycare anaanza vizuri, nani huyu anaanza vizuri, nani huyu? Ian anafanya nini? Anampa Eric, Eric na mpira anakimbizwa na watoto 19, Eric na mpira anakimbizwa na watoto 19, Eric mpira unakuwa mwingi, unafanya nini? Unatoka nje, unakuwa ni kurushwa kuelekea Nyamagana Daycare, wanakwenda kurusha. Junior Baby Class anakwenda kurusha, nani huyu? Anakwenda kurusha Hasani Jazz, nambari, kwenda kurusha Hasani huyu, jazz nambari ngapi? Na jazz nambari 0. Kumradhi, naambiwa ni jazz nambari 8, ni oversize. Kuna sifuri moja imechomekea, sipati kuiona vizuri. Huyu Hasani kata mpira kwa mkono wake wa kulia kushoto, Hasani kwenda kurusha mpira huyu. Hasani anajirushia mpira, refa anamwambia Hasani hauruhusiwi kujirushia mpira, sheria za FIFA zinasema rushia mwenzio. Hasani anasema siwezi nikamrushia, sioni wa kumrushia, kila mtu yuko na mtu. Refa anamwambia Hasani, Sule pale yuko peke yake, anasema Sule mtoe, ameninyima kachori, siwezi kumrushia mpira. Namna gani? Anamwambia hawezi kumrushia Sule. Refa anamwambia mpira ni mchezo wa kiungwana. Alichokifanya Hasani kinanikumbusha mnamo mwaka 1909, kipindi niko Mbeya huko, niko mtoto mdogo, kipindi kile cha kunyimana, unafungulia biskuti mfukoni, inabidi ukohoe ili watu wasisikie sauti. Fungua. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Amos, alikuwa anaomba huyo. Inawezekana ukawa unajipatia pipi, unaweka mdomoni haraka haraka, kuja pale anakwambia naomba, unamwambia nimeshaweka mdomoni, anasema ng'ata hivyo hivyo. Kwa Amos ilikuwa isha namna gani? Hasani amrushia Sule, Sule, Sule na mpira anakimbizwa na watoto 19, Sule, Sule na mpira anakimbizwa na watoto, Sule, Sule, Sule anang'ata mpira mdomoni, anakimbia na mpira mdomoni, Sule, Sule yuko na mpira mdomoni, Sule, Sule, Refa anasema nini? Refa anasema mpira uwekwe kati. Watu wanalalamika, tunawekaje mpira kati? Refa anasema FIFA inakataza goli la mkono lakini sio la mdomo. Weka mpira kati. Lalamika kweli kweli hawa watu. Kwenda kuanza vizuri hadi sasa ni 1-0. Anza vizuri upande wa pili huku, nani huyu? Anza vizuri nani? Hasani, Hasani, Hasani anampa Sule, Sule, Sule anampa Hasani, wanarudi. Nani? Mali, Mali, Mali. What? What madam? I used to be back then. Niliquit ya mambo. Umenithrow off hata sijui naelekea wapi. Okay. Wanaenda kurudisha, right? Wanaenda kurudisha. Wanaanza kucheza kurudisha nani? Mali, Mali, Mali anampa nani? Anampa.
Sudi, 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 Sudi na mpira, Sudi na mpira, kimbizana na watu 19, Sudi, Sudi na mpira, kimbizana na watu 19, Sudi, Sudi na mpira. Kipa anatoka golini, kipa anagana anatoka golini. Kipa anamwambia refa anataka kupuu.
Thank you. God bless you. Ah, sawa. Jamani, kina baba mpo? Ah, jamani damu nanitisha. Kina baba mpo? Basi kina mama mwapigie makofi kina baba. Tawaambia kwa nini jamani, kuwa baba sio kazi ndogo. Mimi ni baba wa watoto wawili na nimeweza kusoma jamani na kuelewa kwamba baba sio kazi ndogo.
ndogo
Kwa wale ambao bado hamjua kina baba, chukueni notes, fungua simu yako kwenye sehemu ya notebook, chukua notes. Ubaba ni hali ya kuchanganyikiwa kwa kujaribu kuwa kila kitu. Yaani baba nikwambie, alafu kuwa baba haitakiwi mpaka uende ufunge ndoa la nini. Unaweza kuwa umekaa tu hapa na mtu kamdada, ukakaangalia mara ya kwanza, mara ya pili akakuangalia wewe, ukakaminia jicho, ukafanya afu kang'ata lips, afu kapiga mkono.
Kawa baba.
Siku inayofuata ukaambia sizioni.
Nei.
Hapo tayari safari ya baba imeanza. Na nikwambia ukiwa baba, cha kwanza kabisa ujue unatakiwa uwe kila cha kwanza unatakiwa uwe mwana filosofa, mwana falsafa. Kuna wakati unakuwa critical thinker. Ndio unaweza ukashangaa baba ukafika nyumbani huongei chochote, ukakaa tu kwenye kochi umetulia tu hivi, watu wanapita mbele yako huwaoni. Pole, unapitia mengi. Pole.
Baba mwenzio.
Nakuelewa. Nakuelewa. I feel you bro. Yaani unakaa hivi unapita watu, kumbe ni wewe mawazo yako yako mbali. Unawaza bei ya mafuta, unawaza kodi, umetulia tu. Mke wako yaani unataka sasa kujua, yaani pale huwa unaweza kukwambia vitu vyote usisikie, chakula usikii. Ila kuna neno moja mke wako anaweza kukuambia ukasikia. Unasikia, unafikiria wanawake zako, pale huwa inarudi nyuma, akili pa. Pale lazima akili irudi.
Lakini baba inakukataza. Pale unashangaa tu, ngoja nikaangalie. Kiukweli ukitoka unaonekana ni mtu ambaye ni shujaa, ila unapotembea kwenye koridori angekuchungulia. Angejua hapa kwa kweli wote tunaogopa. Sasa ili kuonyesha kwamba kuna kitu unafanya, huwa kuna kauli unaanza kuiongea kwanza. Nani yuko nje? Unauliza sio kwa sababu una uhakika sana. Ikitokea umeuliza akakimbia, you are very lucky. Yaani mshukuru Mungu. Pale kwanza unarudi chumbani, kuna vibaka hawa. Hawakujua kama kuna mwanaume ndani. A worst part itokee. We nani? Sisi majambazi tuna bastola AK47. Pale ndo kuna sauti ya kike inakujia, karibuni.
Baba kama baba.
Ukiwa baba umekumbuka mbali. Unategemewa na wewe. Mungu akutie nguvu. Ukiwa baba unatakiwa kuwa msuluhishi, negotiator. Na kuna kesi zinakuja zinakuwa sio nyepesi sana, ni mke wako kagombana na usigeli. Na unatakiwa uweke hali ya usawa mule ndani, ugomvi usiendelee, na wala usigeli asihisi, na wala mke wako asihisi kama unatembea na usigeli.
She's walking on fire. Thank you, DJ. That make me cry.
Ah.
Hi guys, you doing?
Hai.
You good? First of all, I have car outside there.
Ah, tumeona.
Na nimeipaki pale nje, mkipita mnaona Neila, Neila, Neila. Mnaiona? Naomba nimkabidhi mdada mmoja ambaye anajiungamanisha jamani. Kwa utarudisha baadaye. Bado nimenunua gharama shoga yangu. Au nikuuzie 50,000.
20.
Neila,
Shika na funguo, ziko mbili bado. Yeah. Thank you so much. By the way, how I look?
you look good.
Simple, portable, easy to carry.
Wow.
Naelewekaga mimi jamani. Ukiniangalia huwezi kunidharau. Yeah, unajua watu wanajuaga suti ni vazi la heshima eh?
Mhm.
Ukimwona mtu amevaa suti unamheshimu, ila mimi ni vazi la kuchekeshea. By the way, suti ni vazi la heshima na wote tunajua kwamba mtu akivaa suti ana hela. Ladies, take a notes. Si unaelewa?
Mm.
Sio kila mwenye suti ana hela na sio kila suti ni suti.
Ni suti.
Sio kila suti ni suti.
Mm.
Hapo ndo mnatakiwa mnielewe. Ya kwangu ni suti ambayo sio suti. Kwa hiyo wewe utaamua nimelipa, sijalipa, nimepewa, sijapewa. Nitatagi ni GM, anaitwa GM International by the way, ambaye amenivalisha. Anauaga. Kwa hiyo sio kila suti ni suti. Kwa hiyo ujue mwanaume ambaye amevaa suti ana hela, muangalie hiyo suti na rangi gani na ni aina gani, shoga yangu.
Neila na wanaume.
Unaelewa?
Neila na wanaume ni kuwapondea tu.
Mwanaume ambaye amevaa suti imenyooka nyeusi pesi, amevaa shati ndani ya blue na tai nyekundu, amevaa moka chini. Si unanielewa?
Mm.
Hiyo ni suti. Acha sasa kuniingilia. Hiyo ni suti, sababu tai nyekundu haivaliwagi ovyo ovyo. Kwa hiyo moja kwa moja unajua huyu ni system. Kama sio system yuko karibu na mama. Nielewe vizuri. Kama hayuko karibu na mama anamendea mendea. Unaelewa? Lakini mtu huyo huyo tukimtoa suti nyeusi, tukimtoa tai nyekundu, tukambakiza simu hizi tano, ni dalali hiyo, achana nalo.
Ananyemelea.
Tai ndio inabeba, ndio maana nakwambia angalia suti, sio kila suti ni suti.
Ni suti.
Kuna mtu anavaa suti, si unanielewa?
Kweli kweli.
Huyo huyo mtu ukimvua mkoti wa suti, si unanielewa?
Mm. Teacher.
Akabaki na shati yake ya blue ndani, akabaki na ile suruali yake nyeusi, hiyo ni DAWASA.
Mm. Mm.
Au sio DAWASA, unakuta ni watu wa TRA, watu wa makato. Shoga yangu, unatakiwa uelewe. Unaelewa? Sio kila suti ni suti.
Ni suti. Mm.
Unakuta mwanaume amevaa suti, chini ni mchanganyiko.
Mhm.
Amevaa suti mkoti mwingine, suruali mkoti mwingine. Ndio wanavyokuaga hivyo hivyo.
Mm.
Wachoyo. Wamechanganyikana hivyo hivyo, mchanganyo mchanganyo. Ndio maana waliimba mchanganyo mchanganyo, Bwana Yesu amekata kata huyo mbwa.
I love you.
Unaelewa? Angalia suti shoga yangu. Unakuta mtu amevaa suti.
Okay.
Mwanaume ambaye anakuta eti mtu amevaa suti. Si unaelewa?
Mm. Mm.
Amevaa suti, ni sio suti, amevaa mkoti wa suti, amevaa na suruali ya jinsi, ndani kavaa t-shirt.
Mhm.
Nikupe tu technique, huyo ni mfanyabiashara. Shoga yangu, kuna muda biashara inabuma. Kuwa makini, si unaelewa?
Mm.
Na niwaambie tu ukweli. Unakuta wewe unachanganyikiwaje na mwanaume ambaye amevaa mkoti wa suti na shirt na jezi ndani. Yaani unategemea kwamba atakupa shilingi ngapi shoga yangu? Muda wote anawaza kubeti. Yaani kuna muda mwenyewe anachanganyikiwa, analivua ile koti anatupa, anabaki na jezi. Wahindi wanakula. Shoga utakopwa.
Da.
Si unaelewa?
Okay.
Angalia vizuri kwa sababu kuna suti zingine zinateleza. Unakuta mtu amevaa suti ya nanili ya satini. Mtu amechukua kitambaa cha satini ameshona suti. Sasa sio huyo ni mtumishi. Unajua wale watumishi wa barabarani hao? Wale wapiga kinanda wameondoka.
Upiga kinanda.
Wow. Wanakuwa kama pale Bwana Yesu asifiwe tu. Haleluya tu.
Mm.
Unajua? Kuwa makini. Wanakuwa na viatu vyao vimeenda mbele afu vimekuja juu hivi. Wanatembea na spika muda wote. Kuna muda mahubiri hayaendi, anaamua kuuza spika arudi nyumbani.
Juzi niliona hiyo video.
You need to be careful, sawa? Mwanaume ambaye anavaa mkoti wa suti na suruali ya kaki, huyo ni manager.
Walai. Nimechoka. Mhm.
Unaweza kukuta ni wa hoteli, ni wameshikilia hoteli biashara, ikipotea shilingi 100 hana kazi. Kwa hiyo asije pale akakaa pale akakwambia amevaa mkoti wa suti na raba, akwambia ana hela. Shoga, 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 nilipita tu, niliuhusia. Kitakapokukuta ndipo utakaponikumbuka. Unaelewa? Na angalia na aina ya mwanaume. Unajua sio kila mwanaume anapendezea suti.
Wanaume wafupi nyie, suti za nini? Suti kimwanaume kiko hivi. No, tafuta jezi yoyote jitundike. Suti inapendezea mwanaume fulani awe tall fulani hivi, unaelewa? Awe na kimkojo lakini. Sio elewa, yani mwanaume fulani hivi akitembea yani unaona kweli mwanaume amevaa suti imenyooka. Alafu simu anatolea hapa. Sio, sijui kama mnaelewa, kama muelewi mtajua. Sio naelewa. Sasa kuna wale wanaovaa suti na suspender. Hao tuwaweke wapi? Mimi sijui niwaweke wapi. Lakini wanaume wanaovaa suspender wengi wao ni wapiga vinanda au waimba vocal. Unakuta wamevaa visuruali vyao havitoshi kiuno na havitoshi chini. Kwa hiyo wanavibania suspender, unakuta kimemuinua hivi kama amebembea, kama anabembea kama kwenye kibembea. Sijui kama mnawajua. Naomba mnielewe. Wanakuwa na vile vikofia hivi eti unajiita old man. Old man where? Old man which? Bro, wewe ni back vocal and you don't have any money.
Back vocal.
Na naambia, yaani nyewe wadada tafuteni wanaume wa kudate nao. Unajua wanaume wa kudate nao ni hao wazee wazee. Hawa watoto wao watawaua. Sio unaelewa? Kuna tofauti kati ya kudate baba na mwana. Baba hanaga maneno. Babake? Baba hana maneno. Wewe unamwambia nahitaji hela ya kusuka, anakwambia shilingi ngapi? 300,000. Haulizi, anakupa 360,000 ya kutolea. Mwanae, naomba hela ya kusuka na kupenda tu hivyo hivyo ulivyo. Mbona unapendeza? Mimi napenda mwanaume, mwanamke natural. Ulishakuona natural wewe? Ulishakuona mwanaume anapenda natural? Mwanaume babake unaenda hotelini hana bajeti yako, unanielewa? Anamwambia mhudumu msikilize. Anakusikiliza. Unakula, yes. Ushawahi kudate na baba? Alafu ukarudi kwa mwana ukapata experience, my love. Here I am, I talk.
Baba na mwana.
Unajua mimi sio comedian. Mimi ni mtu wa usia.
Kabisa. Motivation speaker. Aya, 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 wewe. Leo silali.
Wacha walale. How are you guys?
We good.
Hivyo ndo mnanifanya. Is that the energy you're going to give me? Najua nimetoka nchi jirani lakini come on guys. You know they are watching. Nimwambia, oh, the 15,000 of you, how are you? Ama ni kizungu?
Ongea.
Mko vipi?
Tuko poa.
Kumbe ilikuwa kizungu. Guys, that is not the energy I want. This is what I'm going to do. I'm going to go back. Sawa sawa. Umeona hata Kalongi, umeona Kalongi wewe? I'm going to go back. When I come back this time, you give me that energy. Sawa sawa?
Okay.
Ladies, this is where you say, come handsome, come handsome, come handsome.
Huyo handsome sasa.
That is not a joke, eh?
Okay. Okay.
For the men, this is where you chop money. Sawa sawa, umeleta, wachana na wewe unakula popcorn. Sawa sawa, right the energy, eh? Aya. Wakurugenzi, come do the thing again. Then you emphasize, semeni handsome.
Haya sasa, anataka followers, eh? Haya, tumpe vibe sisi tena kwa unafiki. Haya, Watanzania
kama kawaida.
Watanzania
Nampa vibe, akifika hapa tunamuacha. Apambane. Handsome gani? Si bora hata wewe na suti yako baba.
Haya, upande wangu wa economy, mko tayari? Economy, mko tayari?
Business, mpo tayari?
Economy, mko tayari?
Haya, kama mpo tayari hamna namna.
Hakuna namna.
Tushamlipa, ibidi aje achekeshe.
Ehe. DJ, uko tayari? Naomba nisikie makofi mengi akianzia upande huu. Leta makofi, leta nderemo, leta vifijo.
Na huku Nilete kwenu Arnold Sevia.
Twende kazi, piga kelele nyingi. Sevia, Sevia, DJ twende kazi, si mwingine. All the way kutokea Kenya namna hiyo. Anakuja na makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Sevia.
Wewe, wewe.
Okay.
You look so fine, yes. You are just my type. Damn, I love your eyes, baby. I'ma do you right. I'ma do you right. I love how you move your way. Come a little closer, babe. Mamacita, you know you got it. Señorita, baby, you know you got it.
Sema mwe nirushe gogos. Sema mwe.
Mwe.
Twende.
Ah.
Nina huzuni rohoni.
We baba we. Amekata.
Unanirekodi na itel. Itel. Oh, iPhone eh? Kama ingekuwa ya ukweli hata angesema this is fake. Ni iPhone bwana. How are you guys?
We good.
I love the energy. Mic check. Mic check. Sorry. You know, that is what every African does wakipatiwa mic.
Eh.
Mic check, mic check. If it's not mic check, it's 1 2 1 2 1 2.
Mm.
Alafu kuna Wasukuma.
Wasukuma.
Wewe ni Msukuma? Unakataa. Ukiona mtu anakataa kabila yake, wewe ni Msukuma, anaangalia kwanza kama wazazi wako ana. How are you guys?
We good.
Kwanza, before I start, I want to take this opportunity kumshukuru mtukufu Rais
Jamani, imeingiaje hiyo?
wa Muungano wa mnangoja niharibie alafu waniambie.
Hebu tuache, tuache.
Ona. Njoo eh. Panda defender eh. Kesho mnaona free Savior, free Savior. How are you, my madam? You're good? You're enjoying the show? Perfectly. Thank you, thank you. Na wewe Rasta? Wagwan.
Wagwan.
You pull up man. Shades usiku. Ah, hizi umenunua wapi hizi? Ni za ukweli? Ukivunja ha? Za ukweli? Oh, it's original man. Yeah man. Unajua kuna rasta na kuna dreadlocks.
Mm.
Hii ni rasta. Oh, you're from Nyeri? Wewe ni wetu.
Yeah.
Ala! Pigeni makofi watu wa Nyeri. Yeah. Nichome nisichome?
Choma.
Nifinye nisifinye?
Finya.
You know where I come from, watu wa Nyeri, they are known for one thing. Ask me what?
Mhm.
Wanakata transformer. Unaona hii?
Mm.
If you mess kidogo, napata bwana ana bwana si bwana tena. Na mnawapiga. Na anasema kifurahia tunawapiga sisi. Good to have you. My name is Arnold Xavier. Other people call me Africa's Kevin Hart.
Kwa kweli you are short like him.
Idris Elba. Sipendi vile handsome. Thank you. Thank you. Sema kwa nguvu mic pick. I want to repeat again then niseme handsome. Sawa sawa. My name is Arnold Xavier. Sometimes people call me Idris Elba. Na wewe unaisema vizuri. What's your name? Wewe handsome. What's your name? Mariam. Mariam, where are you from? Oh, you're from Dar. Dar nasema ya kuzaliwa. Watu wa Arusha. Umekuja kufanya kazi huku. Where do you come from? Ah, Dar, umezaliwa Dar. Ah, you look like it. Yeah. For real, ni nini sasa wewe unacheka nini? You know, there's a look mtu anaweza kupatia unajua, ah, this one huyu jamaa wa Mbagala. Naangalia tu. Rasta, Rasta. Where do you come from? Kigoma. Oh. Rasta, Kigoma, mimi sina shida na Kigoma. You know, kuna vile unaweza angalia mtu, you know, ah, this one has money or doesn't have money. You can tell kuna vitu tu unaangalia watu wako na pesa, they don't talk much. Kuja nauliza, when does the show start? Naanza saa ngapi? Saa 1. Sasa wacha nipige yega nije. Naenda anapiga yega. Wenye hawana pesa.
Walifika hapa saa 9. Wanapata watu wanapanga viti. Atakuja baadaye. People with money don't talk much. If they do, you can tell with them everything they say. Mtu ako na pesa anakuja anaambia gestures, akiongea hata ame pocket. Cause you know wako na kitu kwa mfuko, eh? Okay, yeah. I love to appreciate everyone inside. No. Without much gestures. Wenye hawana go handsome.
Handsome. Go handsome.
Kwenda wewe acha. Anasahau sahau. Najua ni ngumu kudanganya. On that note, let me give you a quick one. Quick one. As I said, drop it. Quick one. Quick one. Why do players from Taifa Stars have less children? Wanajua kutumia mpira.
Ah ah.
No, wewe nipe. Wachana na DJ amepocket. Mimi nawaambia.
Tia, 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 shika. Dar es Salaam, mambo vipi?
Poa.
Asante, mmenijibu kwa vibe mpaka nimekuwa na wasiwasi. Hapa ni da au sio da?
Ni da. Ni da.
Ni da, tunasema hapo ni da.
Ni da. Ni da.
Inawezekana ni watu wa da ndio wapo wengi, kwa sababu kimsingi nchi ni nchi ya kujishtukia bro. Watanzania wao wapo, wajibu tu mambo vipi, wajibu poa. Hii ni nchi ya kujishtukia, kwa sababu watu waga tunakuwa na wasiwasi, labda huyo uliyekaa naye pembeni, labda yeye adaiwi, labda yeye ana maisha mazuri. Naomba nikwambie, huyo mbwa uliyekaa naye anadaiwa kama wewe. Kama sio vikoba, hela ya mchezo. Kama sio hela ya mchezo, hela ya kodi. Kama sio hela ya kodi, hela ya taka.
Yaani ni madeni.
Kuna mahali tu mbwa wewe upo hapo. Kuna mtu anasema labda deni la taifa, dada, naona unataka kuharibu show mapema. Lakini kimsingi deni la taifa wenyewe wanasema ni himilivu, au sio?
Eh.
Na hii nchi ilipofikia sasa hivi, yani sio lazima mtu awe na taarifa zako za benki ndio ajue kwamba umefulia mbwa wewe. Ni kiasi cha kuangalia tu meseji tano za meseji za kawaida. Ya kwanza songesha, ya pili chomoza, ya tatu bustisha, ya nne timiza. Sasa ninayoipenda mimi kuliko zote, sawa, kuna hii moja, kuna songesha, kuna bustisha, kuna moja, kuna timiza. Sante, ninayoipenda mimi kuliko zote ni nivushe. Unajua ni bustishe imekaa kama sikia, no, I am running business. Kuna biashara naendesha hapa. Sasa nibustishe kidogo.
Ni boost. Mm.
Nikishaingiza pesa yangu nitakurudishia. Nivushe imekaa kama maombi ya kujigaragaza. Nivushe baba. Woo, utaniua mbwa.
Wow.
Yeah.
Wow.
Tuko hapa mbwa, sisi tuko hapa. Yeah. Kama kawaida lakini kama kawaida.
Mm.
Ni kama kawaida. Na shida ni kwamba watu wanataka kuchukulia poa kawaida.
Mm.
Usichukulie poa kawaida. Unajua, kuna watu wakiona kawaida hivyo wanaona ile kama poa, yani sio kawaida, yani sio poa.
Uh-huh.
Kwa sababu hii kawaida unaoiona watu wameihangaikia hii.
Yeah.
Zamani mzungu alikuwa anaweza kukuchukua tu hivi akakupiga mashuti, ni kawaida. Sema akaja kina mwenyewe akasema wewe msituzoee sana, nataka kuchukulia poa hiyo hapa inakuwa sio kawaida. Usichukulie kawaida.
Mm.
Na usichukulie poa kawaida. Usichukulie poa, kuna vitu ambavyo bongo unavyoviona naweza nikasema ni vya kawaida sana. Kwa mfano salamu.
Mhm.
Unaweza ukapita kikundi cha watu hivi ukapita ukasema ah, ni mjini. Shida ya nini mpaka tusalimiane? Wewe unachukulia salamu ni kitu cha kawaida.
Mm.
Sasa mbwa wewe nenda upotee. Halafu hukuwasalimia.
Uh-huh.
Watakuonyesha haya, usichukulie kawaida unajua. Na Watanzania wana kawaida yao moja hivi. Wana kawaida ya kwamba ukishazingua wanakukabidhi kwa mtu, oya, bla zako kaja WhatsApp.
Mhm. Mm.
Sogea bla zako.
Noma.
Ukiona Mtanzania amekugawa kwamba haya shoga yako kaja huyo,
Uh-huh.
Tunapambana. Hivi juzi kati nao ilikuwa kama naona ni sio sisi tu, kila mtu anapambania kawaida yake. Kwa sababu kimsingi kawaida zinategemeana bro. Zinategemea dadangu, ili wewe uwe na siku ya kawaida inamaanisha mimi natakiwa nisivue nguo hapa stejini. Kwa sababu nikivua nguo stejini nakuwa ni yeye katika hali sio ya kawaida. Kuna mchekeshaji amevua nguo stejini. Yeah. Lakini anyway, ni maisha yetu ya kawaida, tunaendelea kupambana. Wengine wanapambana humu humu, wengine wanahama nchi, wengine wako wanajua tunazamia naye kama vipi unamezamia zako South bila passport ni unaendeleza maisha kama kawaida. Wa South wamesema mnachukulia kawaida.
Aha.
Utini wena mnachukulia kawaida.
Aha.
Yeah. Yeah. Na it feels like kila Mtanzania anatafuta maisha ya kawaida. Kwani kuna mtu anatafuta, kuna Mtanzania anatafuta maisha ya juu sana. Ya kawaida. Watanzania wanataka maisha ya kawaida.
Ya kawaida.
Ndio maana ilipotokea tarehe 29.
Endelea.
Unaona sasa kuna ukimya fulani umetokea hapa. Kumaanisha kwamba comedian anaingia sehemu ambayo sio ya kawaida.
Huyu hapa heshima yake. Anajua.
Basi basi, nitakuacha uende nyumbani kwako, usibebe ukalale kama kawaida. Niseme tu katika hilo serikali inasema wale waliofanya vile sio Watanzania wa kawaida.
Aha. Aha.
Na Watanzania nao wanasema wale polisi sio polisi wa kawaida. Nchi ngumu ndugu yangu.
Ah, kweli ngumu.
Nchi ngumu, lakini kimsingi maisha yanaendelea tu kama kawaida.
Ah, kwa kweli.
Cha msingi umempata mtu wako, mnaishi maisha yenu Na hayo blaza anaitwa maisha ya kawaida, maisha standard.
Kabisa. Ah.
Maisha ambayo baba yangu aliniambia niyatafute. Leo usihangaike na maisha ya juu sana. Tafuta maisha fulani standard, maisha fulani ya kawaida.
Tafuta kawaida. Ya kawaida.
Yaani nyumba yako standard ya kawaida. Gari yako standard, sio hela nyingi, ya kawaida. Na mke wako mzuri kiasi, standard kawaida. Sio ukatafuta mkubwa sana leo watoto wakusumbua, maana hapo unapita na wanawake wazuri kama kawaida. Kwa hiyo
No.
tafuta tu mzuri wa kawaida, lakini mwanangu hakikisha unatoa show sio ya kawaida. Maana kuna vijana watapita nayo watamla kama kawaida. Ladies and gentlemen, take it
You and I. From the moment we met, the stars aligned.
Ronaldo alikuwa bado.
I knew we were meant to be, two hearts combined. Every step we take, every path we find, it's a journey of love, you and I intertwined. Through the highs and the
Da, nisipokaza napiga show ya kawaida. Tuombeane. Ule moto ule sio mchezo.
Oya.
Haya tuone. Bwana mimi nimehama Sinza. Nilikuwa naishi Sinza ya kawaida nani Vatican. Nimehamia Goba, comedians wengi wako Goba. Sinza ni mbaya. Nilikuwa mtu wa club. Alafu sasa hivi kama mnavyojua wale wenzetu ambao wameaga mashindano wale. Wale kipa katoka wana confidence sana siku hizi. Sana. Mimi nilikuwa naenda club, kuna mshikaji mmoja hivi amenifuata, amenitongoza. Imagine. Amenitongoza, anambia, "Unajua Leonardo, mimi kiukweli like I have fallen for you." A guy.
Egai egei yani. Ni A na U tu ni tofauti.
Okay.
Amenifuata ananiambia, "I fallen for you, naomba twende nyumbani kwangu sasa hivi nakupa milioni 10." 10 million. Mimi nikasirika. Nilimpiga vibao viwili. Real. Vya matako nikamuuliza, unanipa cash au nayo kwenye simu? Basi nikazinduka kwenye usingizi nikasema, ah, hii ndoto hii.
Uh-huh.
Ah, nini unataka nifanye kweli? Ah, hapana. Hapana. Hapana, mimi mambo yangu ni totos, watoto wa kike. Alafu mimi weakness yangu kubwa mimi ni sura. Vingine vyote siangalii. Face. Waita face card, eh?
Face card.
Face. Yaani hata uwe na weakness gani, nishawahi kudate na binti mmoja ambaye ni disabled, ni mlemavu, hana miguu kabisa. Ila sura matata sana. Sasa mimi kwenye mapenzi kitu ambacho siwezi ni uongo. Yule demu alikuja akanidanganya. Kuna siku alinifuata anambia, Ronaldo, kiukweli mimi kwako nimeingia miguu yote. Nikasema that's enough. We are done. We are done. Alafu kibaya zaidi yule binti alikuwa aniingiza motoni kwa sababu anapiga miguu yote.
Unamtafutia sababu.
Na hapo hana hata mmoja. Je, angekuwa nayo yote? Mtasaidiana huko. Ila ndo maisha, ndo maisha. Sasa hivi teknolojia imeharibu sana mahusiano. Imeharibu sana. Watu wanaenda faragha, wanajirekodi, mavideo yanavuja, wanapata madepression. Acha hizo. Kuwa old school. Zamani ulikuwa una haja ya kuprove kwa watu kwa video. Ukimaliza kutisha, fanya mambo yako, wafuate washikaji, usiongee sana, fanya hivi tu, nusa. Washikaji wanakuja. Wewe kweli nani huyo? Aisha huyo. Kwisha. It was simple. Mavideo ya nini tena? Ila mimi sheria yangu moja, mimi siwezi kudate mtu ambaye najua kabisa ana date na mtu mwingine, mume labda boyfriend, siwezi. Ujue demu wa mtu jao ujue. Kuna kufumaniwa siku za mwizi 40. Alafu mimi kinachonianzishaga, hamna kitu kinauma kama ufumaniwe kabla ya tendo. Alafu umefua ila bado, sio umenipata? Kwa sababu wewe na mwenzako mnajua bado. Je, wale wanaofumania wale wanajua bado? Unaweza kumwambia brother nusa, yani sio kama mtu. Inauma. Inauma. Talia sana. Yeah, nimekumbuka, I'm 28 years of age now. Nakumbuka utotoni nilikuwa nafanya vitu vya kijinga sana. Sana. Hivi nani hapa ashai kulia huku anajiangalia kwenye kioo? Nani kashajaribu hiyo? Kwa sababu mwanzoni unakuwa hauna plani hiyo yani. Huko unalia zako. Kuna akili nakwambia msalimie mwenzako. Ni ujinga fulani hivi. Ila mimi napenda mademu wanavoliaga mbele ya kioo. Mabinti wana tabia moja, anajistop, anajipa confidence. Analia sasa. So, no, no, I will stop it. Stop it. You are beautiful. You're smart. You're strong. It's his loss, not yours. Baadaye anatoka na ulia huyu bwana mwenyewe. Achana na mapenzi. Mapenzi sio mchezo. Ila hamna mwanaume aliyeteseka kwenye mikono ya mwanamke kama Adamu. Adamu amechapika. Adamu kaishi miaka 930 na demu mmoja. Mimi nimeishi miaka 28. Kwa faida ya umma niishie hapo hapo. Niishie hapo hapo. Alafu Adamu kupewa muda sio kufuatilia sijui red flags, kuangalia X, unajua X, X, red flags sijui nini. Yaani alipigwa usingizi, alafu chuma kipo pembeni pale. Anaambiwa kuanzia leo ndio mwenzako atakusaidia. Yaani Mungu alitumia tafsida kusaidia yani. Ni tafsida tu ndio Mungu alitumia. Chuma kimeamka pembeni pale. Ila tunamshukuru kwa sababu Adamu ndio muasisi wa mapenzi.
Adamu ndo alijua engo gani ukishika, oya walete Adamu. Na alikuwa na notebook, eti notebook jiwe. Ana notes. Akitisha hivi kesho anaandika. Shingo. Kwa ajili yetu vizazi vijavyo. Akitisha hivi kesho anakuja tena. Kuna ile pale nilishika sema sijainame bado, nilishika hivi ali chuchu. Kaitungia jina pale pale. Na pia aliweka misingi ya Adamu. Alifanya mambo yake, sijui alifanyaje, akaja akaandika sheria ni simuani tu. Tu hapana, kuna harufu kidogo na tunaifuata hadi sasa hivi. Au tuifuate? Hamuifuati. Hamuifuati. Adamu alikuwa anateseka kipindi ambacho Hawa yuko period. 5 days eh? Hasa hizo 5 days za kipindi hicho, miaka 5 kwa sasa hivi. Adamu. Si Biblia, soma. Hasa kama unavyojua shetani ana nini? Ana temptations, anamtempt Adamu, unakuta Adamu amechili zake anatembea hivi, kimepita kipundamilia pale. Kwa hiyo tulikuwa walivyojaa mara farasi. Adamu anasema shit. Mara vinyani vinaruka kwenye miti kule. Sawa, nyani haoni kundule ila Adamu anaviona. Kwa hiyo kateseka Adamu. Kateseka. Ila ndo ametuvumbulia mambo ya mahusiano nini, tunafika sasa hivi. Safi kabisa. Mimi na okay, true story, sio kwamba it's bragging wala nini, it's true story. Na muda mrefu sijapanda daladala. Sio kwamba na hela ila tuna haraka tu. Ya muda mrefu, miaka kama 5 hivi, 6. 5 6. Ila nakumbuka mengi sana. Daladala inatesa. Kwanza sema sio daladala sasa hivi, daladala za kipindi hicho, hamna mwendo kasi, barabara chache nyembamba. Mnakaa kwenye kituo hivi watu 50. Kila gari inayopita imeshona. Alafu inakuja gari moja empty. Wewe unawaacha wenzako, kuna kituo unaambia unaiwahi hivi. Papa unafika pale unasema wewe aliendi. Sasa inabidi urudi kwa wenzako 49 wale. Utajichekesha kweli. Naambia jichekeshe, usicheke. Unajichekesha. Na hizo kulikuwa hamna smartphone. Kwa hiyo ukifanikiwa kuingia pale, ama si mtachati hadi nyumbani, hamna. Yaani starehe unaipatia mule mule, burudani inatoka kwenye daladala mule mule. Na burudani nzuri ilikuwa jirani yako akiongea na simu. Aisee, ile call unaifuatilia vizuri kama taarifa habari vile. Kuna wale wakiongea na simu waga hawatoagi taarifa, yaani upate chochote, yeye anaitikiaga tu. Sawa, haina shida, haina shida. Kuna shida, toa vitu. Alafu kuna wale ambao anaongea maneno mawili ila yanakuacha dilema. Hey, hello. We, kweli? Juma huyu huyu. Kwa mtoto. Hapana bwana, alafu anakata na kuangalia, sasa hii foleni, achana na foleni, niambie Juma amemfanya nini mtoto? Toa taarifa. Mjakaa vizuri, kaingia mama na ndoo yake ya samaki maskini. Anachakalika safi kabisa. Akiingia tu harufu yote inabadilika kwenye daladala pale. Kapambana maskini. Sasa kuna muda harufu inakuwa kali, unakuwa unajiuliza, hichi kinachonuka ni wale papa au wale papa? Kwa hiyo sasa it's tricky, lakini ndo life ambalo tumelizoea. Tumelizoea. Safi kabisa. Safi kabisa. Juma unamjua papa eh? Papa Leo sio? Yeah. Sawa. Au ulikuwa unawaza nini? Mimi nimeacha kujikojolea nikiwa na miaka 18. Chuo ndio nimekojoa mara moja ya mwisho hivi. Nikojoa kuligraduate. Eh? So I was 18. So I'm 28 now. Yeah, you're good at math. Yeah, safi kabisa. Safi, 10 years back ndio niliacha. Ila nilitishwa sana utotoni ili niache, wametumia mbinu nyingi, mara sijui kunywa mambo ya mahindi mahindi yale maji, nikaja nikawekewa chura. Mnajua mnawekewa chura ile? Unawekewa chura kwenye nyeti ili uache kujikojolea. Ila sasa hivi nimekuwa mimi mwenyewe ndo natafuta wao chura ili nikojoe kwa makucha. Maisha ni mzunguko. Thank you very much.
Pigeni makofi regular. Hamna regular. Haya basi huko nyuma jipigieni makofi.
Eh, wote VIP. Hapo sawa.
VIP ni kawaida yenu kupendeza. Mtu anaenda swimming na suti. Hatari sana. Karibuni sana.
Bwaga manyanga. Manyanga hatujui ni nini, ila wewe bwaga kama lipo. Mimi ni host. Wanaochekesha wapo. Mimi ni host wenu naitwa Agu Official. Kuna watu wananiambia unaitwa nani? Nawaambia Agu. Kirefu chake jamani. Sasa mimi ni mfupi, kirefu chake cha nini?
Agustino
Kama unataka kirefu njoo nyumbani.
hiyo hujacheka. Agu.
Karibuni sana sisi. Nikiona vichekeshi na nawaambia nipigieni makofi.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Asante, asante baby. Asante sana. Mambo vipi jamani? Wanaume ni rahisi kujiona sisi ni wanaume ikiwa lijatokea jambo baya. Ila trust me brother, likitokea jambo baya, wanaume wengi tutaukana wanaume wetu. Hebu tu imagine tu sasa hivi hapa watokee majambazi, wana bunduki, wana mapanga na fimbo ya kutuchapia fimbo. Alafu wasimame pale mlangoni waseme, anayejihisi ni mwanaume humu apite hapa.
Fimbo tu zimtoe mtu wa wanaume kweli.
Mimi siwezi kuongelea nyie wanaume, wenda ni majasiri, ila mimi nitakaa na wanawake wenzangu hapa tuangalie wanaume mnavyopita.
Hai.
Na nikiangalia sura zenu nyewe mnaonekana wote ni waoga nyie, hakuna mtu atapita pale. Yaani itafikia tu hadi majambazi wanauliza, we Uchebe wewe si mwanaume? Uchebe yako. Umejuaje baba? Mimi ni mwanaume lakini sio kivile. Kwa hiyo tosha kusema wanaume wengi hapa tutageuka wamama kwa muda. Wamama. Na speaking of mama bwana, mimi katika ushauri sijawahi kuchukua na sitakuja kuifanyia kazi ni ushauri wa mama. Kwa sababu mama yangu mimi alikuwa ananishauri vitu ambavyo havirelate. Kuna siku nimekaa naye akawa ananiambia, mwanangu, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, epuka sana makundi. Chanzo cha vijana kuvuta bangi ni makundi, chanzo cha vijana kuiba ni makundi, chanzo cha vijana kuharibikiwa kwenye hii dunia ni makundi. Umenielewa mwanangu? Nikamwambia nimekuelewa mama. Akaniambia akanichukulia mkoba wangu niwahi kwenye kikundi. Mpaka nikataka kumwambia mama, na wewe acha vikundi, rudi kundini. Na wazazi wametuaminisha vitu vya ajabu. Unajua kipindi cha nyuma tumeambiwa eti ukiona jua linawaka na mvua inanyesha ujue simba anazaa.
Simba anazaa. Ndio.
Mimi nilikuwa naamini mpaka nakuwa, unajua. Ila nakumbuka ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023 majira saa 11 hivi. Mvua ilinyesha na jua likawa linawaka. Sasa mimi akili yangu nilikuwa najua siku hiyo labda simba atazaa. Wala kwani simba alizaa siku hiyo? Alipigwa 5 na Yanga. Kama akasimama.
Sawa eh? Mko poa eh? Tarehe 10 mwezi wa 5 ilikuwa ni Mother's Day. Nilimposti mama yangu. Kuna mwanangu ni yatima, akaichukua akaiposti. Na unajua yule mwanangu yatima mimi sipendi kukaa naye sana wakati naangalia movie. Juzi nilikuwa naangalia Breaking Bad, mwana akanifuata. Nikamwambia mwanangu wewe, hii movie uruhusiwi kuangalia. Akaniambia, ah, kwa nini? Nikamwambia mwanangu, hii movie inahitaji parental guidance.
Jamani, matani mengine
Na mimi kusema ukweli, mimi nakubaliki mademu wabovu. Kwa sababu mimi naamini hamna mwanamke mbaya, ni kwamba tu mwanamke sio mtu wako.
kabisa.
Kwa hiyo kama unamwona demu ni mbaya, wewe mpe namba yangu. Na unajua ukiona demu mbovu afu mkaachana, akakuta na demu mwingine mbovu, wanaumiaga sana yani. Kwa sababu anajua da, huyu mshikaji vitu vyake kabisa.
Koma.
Na ninachowapendea ukiwa unatoka na mademu wabovu, unakuwa unajua unashindana na kina nani. Na unakuwa unajua rivals wako. Ukiwa unatoka na mademu wabovu, rivals wako wanakuwa ni watu wawili.
Hiyo naona
Na wana ambao hawachagui kitu. Kisayansi hao wana tunaitaga omnivorous. Na
maskini.
kwenye mahusiano kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinafanyaga yani mapenzi yananoga yani. Kwa mfano unnecessary side eye. Unajua umekaa zako tu una hili wala lile, alafu mtu anakuangalia nini, anakuadmire.
Ushakupiga unnecessary side eye na demu mwenye makengeza?
Inakuwaje?
Unajua wewe umekaa huku, alafu yeye anaangalia mbele. Alafu anakwambia, unajua Veni, kila nikikuangalia, yaani siamini macho yangu mpaka leo nipo na wewe.
Huyu ana dhambi jokes zake. Da.
Namgeukia naambia hata mwenyewe siamini.
Da.
Na unajua Wachina wana asili ya kuwa na macho madogo. Kuna mwanangu Rogers anafanya kazi kwa Wachina. Hata siku nimeenda kumtembelea hivi, nilikuwa nampitia twende magetoni. Nimefika hivi nikamkuta yule bosi wake. Ana macho kama ya kwetu, ana macho ya kawaida hivi. Ikabidi nimuulize, "Oh mwanangu Roje, mbona huyu Mchina ana macho ya kawaida?" Akaniambia, "Da, huyo mshikaji ana Down syndrome mwanangu." Ladies and gentlemen, thank you very much. That was my time.
Umetisha.
Yo, watashangaa.
Mwanzo.
Hatari sana aisee. Wazazi, aisee, mimi nimesoma nanili, unajua matajiri, nimegundua matajiri watabaki kuwa matajiri kwa sababu wanapenda kujifunza. Mimi nilikuwepo stationery moja hapo Mlimani City. Mtoto akishua mdogo analilia kalamu na daftari. Mtoto anasema, "No mommy, I want this book and pen. I want to go to read. I want just to study. I want to discover things." Nikamwangalia mtoto akasema, "Da, sawa. Mimi utoto wangu wote sijawahi kulilia makaratasi. Mimi nilikuwa nalilia vitu vya ajabu, vitumbua. Mama ananipiga ananigaragaza, lakini mimi na vitumbua ni hapa." Hadi sasa hivi nimekuwa mkubwa. Ikiingia mchanga na puliza na kula. Mmecheka namuita mtu. Haya sasa. Kwa hiyo hiyo energy sawa. Anayekuja jamani, mhurumie, ametoka malamba mawili. Haya basi basi sawa. Utalika, utalika, utalika.
Utupigie makofi.
Utalika.
Nani?
Ah, sasa kutetea ugali ni kazi.
Omboi.
Alafu kuna mtu ana bibi, mbona unatuma na kutolea?
Oya, hebu mwite huyo mtu kwanza.
Hivyo. Sasa wewe anakuja anatoka malamba mawili, sawa?
Nani?
Asipochekesha utamlamba.
Utakuta
Makofi lakini sio mlambe nyinyi, sawa?
mwimba kwaya.
So nataka energy hiyo hiyo, sawa? Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi kwa Erasto. Yeah, twende baby.
Jirani, jirani. Afu mdogo. Wakina Grace watakuwa wanamjua labda. Mbona mdogo sana.
Ya. Mambo vipi mabibi na mabwana?
Malamba mawili mabegani.
Nachoshukuru wengi humu tumependeza.
Malamba mawili mabegani.
Na ukija kwenye event kama hii, kujijua kama umependeza au hujapendeza ni rahisi. Ukiwa umependeza pale nje, jinsi unavyojua unaujua vizuri. Nasikia kuanzia juu mpaka chini nani amekuvalisha? Wanajua huwezi ukavaa peke yako hivyo. Yaani kwa akili yako kabisa uvae hivyo. Ila ukiwa hujapendeza unaojua kama mtuhumiwa. Nasikia kuanzia juu mpaka chini nani amehusika?
Oya. Malamba mawili mabegani. Omboi uko vizuri omboi.
Yeah, by the way, umri miaka 23, umri sahihi kabisa naweza kugombea nafasi yoyote serikalini. Na mimi nina ndoto za kugombea ubunge. Kwa sababu na imani nikigombea nitashinda bila hata kupiga kampeni. Kwa sababu nikienda tu eneo ninapogombea, wananchi wakiniona kwa mwili wangu ulivyo, watasema udogo anahitaji kula huyu.
Anahitaji kula.
Na kuhakikisha kwamba mimi nafuatilia ubunge, nafuatilia hadi bunge. Mwezi mmoja uliopita kuna mbunge wa jimbo la Mvumi anaitwa Livingstone Lusinde alisema kwamba wasanii anzeni kuimba kilimo, kuimba mapenzi inatosha. Ni wazo zuri, ila I can't imagine wasanii wetu wanaimba kilimo tu. Kama Diamond sana anaimba aiweke iweke, aiweke ipitishe kwa chini, hapo ni kilimo tu. Nasikia aiweke iweke, aiweke weka jembe kwa chini.
Mbegu.
Yaani hata intro za wasanii zitabadilika. Diamond sasa akiendaga studio ambe wezomo haujui. Hapo ni kilimo tu. Diamond anataka ingia studio, wezomo haulimi. Yaani hata wasanii si wanapenda kujipa majina ya wanyama.
Oya, unajua mwanetu.
Nao itabadilika, itakuwa anajipa majina ya mazao tu. Msanii alikuwa anajiita Chui, mwendo ni wa mazao tu, nasikia anaenda studio Chai. Sema kwenye kujipa majina hivi waangalie kwa baadhi ya wasanii. Msanii kama Harmonize ashinda akajiita Tumbaku. Ya by the way, mimi ni Mkristo na naendaga kanisani.
Mama yuko mikono salama.
Sijui kwa nini hakuna sehemu ngumu kupata demu kama kanisani.
Ehe.
Kwa sababu kanisani ukikaa na pisi kali ndio siku namsikia mchungaji anakuambia usimwamini jirani yako.
Ah ah.
Huyo pembeni yako ndo anaweza kuwa ni nyoka mkubwa. Sema nakataa, nakataa. Ila siku kaa na pisi ya kawaida.
Ehe.
Namsikia mchungaji, tumeagizwa upendo.
Ah ah. Oya, huyo anajua.
Mshike jirani yako mwambie tuombe pamoja.
Kamtunze, kamtunze.
Na sijui kwa nini yani ukikaa na pisi ya kawaida, ukikaa na pisi ya kawaida mchungaji anakuwa free.
Aha. Eh.
Anakuambia mgeukie jirani yako mwambie nakupenda. Nakupenda. Ila ukikaa na pisi kali mchungaji anampangia mtu wa kumpenda jirani yako.
Aha.
Nasikia mgeukie jirani yako mwambie Yesu anakupenda. Ya by the way sijakamilika.
Aha.
Na duniani ili mtu ukamilike inabidi ufe.
Oya, huyo anajua.
Na Yesu alikamilika kwa sababu Yesu alizaliwa na alikufa.
Eh.
Ila Yesu duniani hakufanya kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Hakuoa wala kumjua mwanamke yoyote yule.
Mhm.
Wewe unadhani kwa nini anataka arudi? Thank you so much, that was my time.
Wewe unatokea ngapi? Shenzi kweli.
Nimeokoka na ruksa ya kuongelea kuhusu elimu. Watu wana complain kwamba elimu yetu ina matatizo. Mimi nasema elimu yetu inahitaji marekebisho machache kidogo tu. Kwa mfano, nachukulia mfano, nimesoma physics, mama show. Nimesoma physics. Watu watasema define machine wewe. Anything which simplify works. Si ndio? Simple, lakini Uswahilini mashine ni kitu kingine kabisa. Kingine kabisa. Ndio maana ukienda ukisoma shule, ukija Uswahilini haviendani. Mimi zamani, mimi mzaliwa zamani, nenda internet cafe, bwana ya swali. Alafu akasema bwana, hii x na hii x na moja haiwezi tano. Yaani dogo alipima tu moja kwa moja. Nikasema ya mambo vipi kaka? Shwari kabisa. Na sio hivyo tu. Mimi nimesoma biology pia. Na nilikuwa napata banda shule. Lakini mara ya kwanza ilibidi nishindwe pa kuweka, nilikuwa sijui. Lakini kuna mwanangu hajamalizaga hata shule. Yaani mama alikuwa anakuja ni jana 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 kiliwaka. Mnavyoniangalia hivi ndio nakufa peke yangu. Na hata plan B na feli. Thanks guys, that was my time. My name is Ndotela.
Ah, amemaliza.
Siku 100 bila kula kitu.
Chizi.
Ila nikasema ni siku ya 100. Ngoja nijipongeze na kitu.
Aya. Hapo ndo umeharibu mwanetu.
Unajua watu wanaongeaga vitu kuhusu kitu. Sasa ngoja niwaambie kitu. Mimi siwezi kuachana na kitu kwa sababu I'm a believer. I believe in geography and I believe in religion. Geographers say the higher you go, the cooler it becomes. Religious people say God is the most high.
Jamani.
So I can't stop getting high because I want to be on the high with the most high. Ngoja niwaambie kitu, hamna raha kama kukaa na the most. Sababu yule jamaa kuna muda anakupa vitu. Kuna siku nimekaa zangu tu Bomani na kula kitu. Nikaingia kwenye grupu la machali tuliosoma nao form 4 na form 3. Na ni kitu. Amejuaje nilikuwa sina kitu? Aliyetoa Mungu ambariki. Hivi nilikuwa nazungumzia kitu gani?
Tulikuwa nazungumzia.
Unaona sasa madhara ya kitu. Sasa nipo kwenye grupu la machali niliosoma nao form 3 na form 4, kuna chalia katuma kitu. Oya, wale machali waliosomaga ma PCM na ma PCB sasa hivi maisha yanaendeleaje huko serikalini? Ile PCM yenu na PCB inawasaidia nini? Sasa nikawaza kitu hivi, kweli hii PCMB inanisaidia nini? Ila nikafikiria kitu. Nikasema ngoja kwanza nizime hichi kitu. Nikakaa nikaangalia. Nikasema lakini mbona hii kitu kama inaonekana kama physio biochemical mathematics. Kwa sababu mimi nataka niombe kitu advanced, tumesoma PCM nikala zero, ila yeye wahusu. Sasa nikaona ile ni physio biochemical mathematics. Nikafikiria kitu nikasema ngoja niwashe kwanza hichi kitu. Nikasema tuna move kwenye same magnitude but direction zetu ziko opposite. Every action has an equal and opposite reaction, either friction or fiction. Hope I got your attention. Some decisions put you under pressure. Usiwaze, energy yako inabidi iwe potential.
Wewe
Balance your reactions. Kwa gravity.